Shukran za dhati Shadrack Simiyu. Kamati ya Haki na Sheria ya Bunge hii leo imeahirisha vikao vya kusikizwa kwa maombi ya kuwatimua makamishna wanne wa IEBC hadi hapo kesho siku ya Jumanne. Makamishna hao ni naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya pamoja na Francis Wanderi. Hatua hii inafuatia ombi kutoka kwa wakili anayemwakilisha Cherera, Apollo Mboya, kuomba muda zaidi wa mteja wake kujibu mashtaka dhidi yake.
Leo ilikuwa ni zamu ya makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC wakiongozwa na Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya pamoja na Francis Wanderi kufika mbele ya kamati ya Bunge ya Haki na Sheria kujibu mashtaka yanayowakabili. Hata hivyo, kikao hicho kilikosa kuendelea na kuahirishwa na mwenyekiti wa kamati hiyo George Gitonga. Hii ni baada ya wakili Apollo Mboya anayemwakilisha naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera kuiomba kamati hiyo muda zaidi wa kujibu mashtaka yanayomkabili. Wakili Mboya aliomba muda zaidi akiambatanisha na kifungu cha 50 cha katiba kinachompa kila Mkenya uhuru wa kujieleza na kusikizwa, nikimnukuu, kila Mkenya ana haki ya kupewa muda wa kujieleza na kusikizwa mbele ya mahakama au kikao chochote kile kwa nia iliyo ya haki na usawa bila mapendeleo wakati panaposhuhudiwa ugomvi. Hata hivyo, muda wa siku 10 wa kujibu mashtaka ulioombwa na wakili Mboya ulipata pingamizo kutoka kwa washtaka wakitaja hatua hiyo kuwa njia moja ya kucheleweshwa kuendelea kwa vikao hivyo. Cherera, Masit, Nyang'aya pamoja na Wanderi wanakabiliwa na shinikizo za kutimuliwa afisini baada ya chama cha Republican, Mkenya Dennis Nthumbi, Geoffrey Lagat na Steve Geri kuwasilisha ombi bungeni wakiomba watimuliwe afisini. Makamishna hawa wane wanashutumiwa kwa kukosa kuwa na maadili kazini, kutumia mamlaka ya afisi vibaya, kukiuka katiba, kushirikiana na watu mashuhuri serikalini ili kuyapatilisha matokeo ya urais, pamoja na kuwa na upendeleo katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022. Auma Evans, runinga ya KU.